Audhu billahi samil alimi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa mawalaha wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tariqatun qira'atu suratu Quraish. Hii ni njia mujarrab na kuelekeza mpendo mtazamaji ya kuisoma suratu Quraish. Sura fupi sana hii suratu Quraish, liziadati rizqi wal mali, kwa ajili ya kuzidishiwa riziki lakini pamoja na mali. Baada salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallama, ni baada ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama miata mara, mara 100, lakini pia wal istighfar, na istighfar miata mara, mara 100. Thumma taqraa suratul Quraish, kisha utasoma suratu Quraish fi kulli asri yaumil jumaa, kila alasiri ya siku ya Ijumaa, biniyati rizqi wal mali, kwa nia ya kuongezewa riziki na mali biidhnillahi tabaraka wa taala. Mpendwa mtazamaji, utaisoma sura hii ya Quraish kila alasiri katika siku ya Ijumaa. Utazisoma hizi Ijumaa ziwe saba, Ijumaa saba. Katika kila alasiri ya Ijumaa saba soma suratu Quraish. Utaisoma suratu Quraish 70 mara, mara 70. Inapofika Ijumaa alasiri soma Quraish. Ijumaa ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya saba soma hii suratu Quraish mara 70 biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa nia ya kupewa riziki kwa wingi na mali kwa wingi kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wantadhir mufajaatu rabbania. Na baada ya kumaliza kusoma Ijumaa saba, basi angalia surprise ambayo atakupa Allah tabaraka wa taala katika maisha yako. Utaona maisha yako namna yatakavyokwenda kubadilika kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, chukue hii ni maudhui mujarabu sana, itumie hii suratu Quraish. Suratu Quraish itumie kila inapofika siku ya Ijumaa alasiri, isome mara 70 kwa muda wa Ijumaa saba biidhnillahi tabaraka wa taala, kisha utaona mambo yatakavyokufungukia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa baraka ya sura hii, surati Al-Quraish. Chukua hiyo mpendwa mtazamaji, usisahau kushare na wengine nao waweze kupata fawaida hizi biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.